Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8. Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo.
Leo. Leo. Leo. Leo.
Mungu ujulikane, uonekane kwa macho.
Amen. Ndio Bwana.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi, ya kujenga nini?
Amina. Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Tunalo somo lina kichwa kinachosema mamlaka iliyoko ndani ya mto ya kupasua mbingu.
Amen.
Mamlaka iliyoko ndani ya mto ya kupasua mbingu.
Yes. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kufatana na kitabu cha Danieli ile sura ya 7 na mstari wake wa 9 mpaka wa 10, tunaona kimaandiko wazi kwamba mbele za kiti cha enzi kuna mto wa moto.
Amen. Amina. Amen.
Tusome pa.
Kitabu cha Danieli sura ya 7 kuanzia mstari wa 9. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ehe.
Nikatazama hata viti vya enzi vimewekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Ndiyo.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
Vazi ni nyeupe kama theluji,
na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
nazo nywele za kichwa zilikuwa kama sufi ambayo ni safi,
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto,
nacho kiti kilikuwa kama ni miali ya moto,
na gurudumu zake moto uwakao.
nazo gurudumu zake zikawa ni moto uwakao.
Mstari wa 10.
Aha.
Mto kama wa moto, wa moto ukatoka ukapita mbele zake,
Mto kama nini? Aha. Ukapita mbele. Aha.
Maelfu elfu wakamtumikia,
Maelfu elfu wakafanya nini?
Wakamtumikia.
Wakamtumikia. Sema amina na ubarikiwe sana. Danieli hakuwa msomi.
Amen.
Danieli alikuwa mwenye taaluma ya dini ya Kiyahudi, mtoto wa Ibrahimu, na alipata ufunuo wa kukutana na Mungu uso kwa uso.
Amen. Amen.
Anafunuliwa Mungu katika maumbile yake.
Amen.
Anaiona sura yake, anaona mavazi yake, anaona nywele zake, anaona miguu yake na mikono yake.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Anakiona mpaka kiti cha enzi alichokikalia na viti vingine vya wazee 24 vilivyowazunguka.
Amen. Ndio. Amen.
Na baadaye kabla maono haijakatishwa, anauona mto wa moto ukipita mbele ya macho yake.
Ndio. Amina.
Na kufatana na kitabu cha Ufunuo sura ya 22, katika Agano Jipya tunaona ushahidi mwingine.
Yes. Amen.
Ufunuo 22 na mstari wa kwanza tusome.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura 22 kuanzia mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu, kwenye kiti cha enzi cha Mungu, cha Mungu mwenyewe,
Ndiyo. Ehe. Huu mto ulitokea wapi? Cha nani? Ndiko mto unakotokea. Endelea.
na cha mwana-kondoo, katikati ya njia kuu yake.
Na cha mwana-kondoo. Na katikati ya njia kuu yake.
Na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima, uzao Aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi.
Ehe. Ndio.
Na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
Sema amina nzito na Yesu apate kukubariki.
Amina.
Huyu ni Yohana akiwa ametobolewa macho.
Amen.
Ametupwa kwenye kisiwa cha Patmo.
Amina.
Kwenye harakati za kumuua.
Amen.
Mtu aliyeshindikana na kifo.
Amen.
Ninaagiza Mungu akuimarishe vile vile kama Yohana.
Amen.
Yoyote anayetaka kukuua mwaka huu, kila mbinu atakayotumia isifanikiwe hata moja katika damu ya Yesu Kristo. Lakini badala yake, popote wanapokutengenezea mauti, Mungu akupe mafunuo makubwa na uwashangaze watu katika jina la Yesu Kristo. Anatengenezewa matukio ya kumwangamiza.
Amen.
Katika tupwa mtoni.
Amina.
Penye kisiwa cha maji.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Badala ya kufa, Yesu anampa ufunuo.
Pia
Na anamwambia haya uyaonayo uyaandike katika kitabu.
Amen. Amen.
Na uyapeleke kwenye makanisa 7.
Amina. Amen.
Kwa hiyo wanaojaribu kukuua, waambie kazi bado haujamaliza, zipo nyaraka unatakiwa kuzipeleka kwa makanisa 7.
Pia Amina.
Kama Mungu bado ana sababu na wewe, wataleta vifo kwa njia zote, lakini hawatakuweza.
Amen. Amina.
Sema amina nzito na Yesu apate kubariki.
Amina.
Yohana anaona mbele ya kiti cha enzi kukiwa na mto.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Na mto huu ni kwa ajili ya maji ya uzima.
Amen.
Na hii Mungu akitudhihirishia mamlaka iliyoko ndani ya maji.
Ndio. Amen.
Inayoweza kutusababishia uzima.
Amina.
Inayoweza kusababisha uponyaji.
Amen.
Na ufungulivu.
Amina.
Mwaka huu natamani sana Mungu akuvuvie ufunuo wa aina ya mabiashara, aina ya vyanzo vya kiuchumi vitakavyokusababishia tofauti, matunda tofauti.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Ukitazama eneo moja likishashambuliwa, umefeli.
Amen. Amina.
Na Yesu hana faida kwako kama hautamtumia kufungua milango tofauti tofauti kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Kama adui yako
Ndio.
atapigwa mbele ya macho yako, aliingia kwa njia moja, atatoka kwa njia ngapi?
Amen. Hey, 7.
Huyo ni adui. Njia ziko ngapi?
7.
7.
Amen.
Wewe unashindwaje kumtumia Yesu njia 12 zikafunguka kwenye maisha yako?
Yes. Amen.
Adui tu anashughulikiwa, njia ngapi? 7.
Amen.
Anakimbia mbele yako.
Amina.
Sasa wewe vipi? Unakwama wapi?
Amen.
Sema amina nzito sana.
Amina.
Kamata kichwa na mikono miwili, sema ee Bwana Yesu, najua ya kwamba utanifungulia hazina yangu iliyofichwa na njia zangu za kufanikiwa na aina za matunda 12 kila mwezi katika maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, najua ya kwamba utanifungulia hazina yangu iliyofichwa kwa njia zangu za kufanikiwa na aina za matunda 12 kila mwezi katika maisha yangu.
Sema ee Bwana Yesu, nakuomba nisaidie.
Ee Bwana Yesu, nakuomba nisaidie.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8. Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema na ijulikane leo, na ijulikane leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo.
Leo, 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 leo.
Mungu ujulikane, uonekane kwa macho.
Amen. Ndio Bwana.
Geukia Mwambie unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi.
Amina.
Ya kujenga nini?
Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Kwa jina naitwa Laiti Mohamed.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili lakini ambazo zinaungana. Shuhuda yangu mimi nilikuwa na kesi. Lakini katika kesi ile nilitendewa, kila ninapokwenda mahakamani naenda nimejisaidia. Na ninapotembea kwa muda wa miaka miwili nakuwa natembea na choo. Choo sio ndogo, choo kubwa. Choo ndogo.
Yaani unatembeaje nayo sasa?
Yaani hivi sijielewi kama nimejisaidia.
Unakuta tu umejisaidia.
Najikuta tu nimejisaidia. Kwa muda wa miaka miwili. Lakini kuna rafiki yangu akaniambia, wewe jinsi unavyoteseka, kwa nini usiende Ngomeni? Nikamwambia mimi nimehangaika sana, kwa hiyo sasa hivi nimechoka.
Ndio. Hilo tatizo limekutesa kwa muda gani?
Limenitesa kwa muda wa miaka miwili na kesi kwa muda wa miaka 4. Basi nikamwambia mimi nimeshachoka, akaniambia hapana. Kwa hiyo mwezi wa 9 nilikanyaga Ngomeni hapa. Nikaanza kutumia vifaa vya kiroho.
Sawa.
Siku ile ile niliyerudi nikajisaidia zile wanaita nini za kuvaa zile za baharini, konokono. Nikajisaidia konokono 30.
Ukawa umejisaidia konokono 30.
Konokono 30.
Ni kwa njia haja kubwa haja ndogo?
Kwa njia ya haja kubwa.
Konokono 30.
Zile ndogo ndogo za baharini wanazovaa.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo nilianza kuja siku ya Jumanne. Nikapumzika Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nikaja. Lakini kuanzia hapo sikuona tena.
Lile tatizo likawa limeisha.
Tatizo likawa limeisha.
Ukawa umefunguliwa kabisa.
Nimefunguliwa kabisa mpaka sasa hivi, yani mzima.
Ungenyanyua tu mikono yako juu ukapiga makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vikubwa.
Tarehe 29 mwezi wa 11 hukumu yangu ikatoka mahakama kuu kuwa nimeshinda kwa kishindo kikubwa.
Ndio. Ukashinda vizuri kesi. Hapana, ungenyanyuka na wewe kwenye kiti. Hebu mtukuze Yesu kwa makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vikubwa.
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Ushuhuda nilikuwa ninaumwa.
Ulikuwa unaumwa. Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa ninaumwa, miguu ilikuwa inawaka moto alafu nikaparalyze.
Ukawa umeparalyze miguu yote.
Mguu yote. Nikaenda kwa muda wa miaka 10.
Kwa muda gani? Miaka 10 umeparalyze.
Miaka 10 ndio.
Miguu yote.
Mguu yote nilikuwa sitembei, nikaenda kujinyosha kwenye mashine ikashindikana, nikaenda hospitalini wakaniambia kwamba pingili hivi vimejiachia.
Pingili za mgongo zimeachia.
Zimeachia.
Kwa ikakupelekea kuparalyze sasa.
Sasa.
Kwa miaka 10.
Kwa miaka 10.
Huwezi chochote.
Siwezi chochote, silimi, sifanyi chochote. Basi sasa nilipokuja hapa Ngomeni mwezi wa 9 mwaka jana.
Na hapo ililetwa kwa msaada wa watu kubebwa.
Nilikuwa ninabebwa tu. Sasa nilipokuja hapa nikafika pale mlangoni. Nikasema leo nimefika hapa Ngomeni kwa Musa Mwacha. Nataka matatizo yangu leo iishe hapa hapa nipone. Nilipokuja hapa nimekaa pale wananiambia nyanyuka na wewe, nikashindwa. Nikaja nikasali, nikalala, nikaenda nyumbani. Siku tena nikaja kukanyaga moto, maji ya nani ya moto.
Kuvuka mto wa moto.
Basi. Nikatoka hapa nikaona kama nimepona, nimelala usiku. Nikamwona kuhani Musa ananiambia, mama, endelea kuomba usichoke, kwa kuwa nilishachoka nikasema afadhali nife.
Kwa sasa akawa anakuambia
nimeona utaki kuomba, jitahidi uombe sana hapa.
Unamuona kwenye ndoto kwa anakuambia endelea kuomba.
Kwenye ndoto lakini naona mwili wako imeoza sana. Basi nilipoamka nikaendelea kuomba.
Kwamba kwani sasa akawa anakuambia kule kwenye ndoto kama Wako umeoza.
Imeoza.
Lakini nakwambia kwamba endelea kuomba, usikate tamaa.
Endelea kuomba, Mungu atakusaidia.
Baada sasa ya kuendelea na maombi,
Nilipoendelea na maombi na kutumia vitu vya kiroho, nikapona.
vifaa vya kiroho, ukapona.
Nimepona mpaka sasa hivi.
Aya, wewe. Hapana, ungenya, hapana, hapana. Hebu nyanyuka kwenye kiti, tukuze Yesu kwa makofi, ongeza vigelegele, piga tena mina kubwa. Yaani miaka 10 umeparalyze, ni wa kubebwa,
Miaka 10 nimeparalyze. Ni wakubwa, nilikuwa sifanyi chochote, mimi nilikuwa nasaga lishe, nimeshindwa hata lishe hiyo nilikuwa sisagi, sipeleke.
wa kupewa, wa kuhudumiwa kila kitu. Lakini baada ya kufika hapa madhabahuni umevuka mto wa moto.
Baada ya kufika hapa madhabahuni nimepona.
Ulikuwa umekata tamaa, Bwana anakutokea kwenye ndoto, anasema miguu yako imeoza, lakini endelea kuomba.
Nilikuwa nimekata tamaa. Akanitokea kwenye ndoto. Imeoza, lakini endelea kuomba utapona.
Baada ya kuendelea na maombi leo mama umepona.
Nimepona kabisa.
Kuparalyze kumekwisha.
Imekwisha.
Unaruka mpaka juu tunavyokuona.
Nimeruka mpaka juu sasa hivi.
Hebu ruka ruka tena, hawajakuona. Hapana, stroke miaka 10, miguu yote miwili leo na hapa. Kwa nini bado umeganda kwenye kiti? Hebu nyanyuka tena, tukuze Yesu kwa makofi, ongeza vigelegele, piga tena kamina kubwa. Sema hey!
Na Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Nipaeli Joshua Mrutu.
Una shida ngapi?
Nina shuhuda moja nzito. Kwanza namshukuru Mungu wa Ngomeni, Mungu wa Kuhani Musa. Nilikuwa na matatizo ya watoto wangu wawili, nina John na Happiness. Wote walikuwa na ugonjwa wa kichaa miaka 2 iliyopita.
Walikuwa vichaa Vichaa kabisa.
kabisa. Kabisa.
Kwa miaka 2.
Ndio.
Watoto wako wote wawili.
Ndio. Lakini nilipata shida sana na watoto hawa. Baba yao alifariki mwaka 2005.
Kwa baada ya baba kufariki, baadaye watoto wakawa vichaa.
Baadaye watoto wakakua, walipofikia kumaliza sekondari, ndipo alipoanza kuugua ugonjwa wa kichaa.
Sawa.
Nikampeleka Muhimbili, alikaa miezi 3 bila kupona. Nikaruhusiwa, nikatoka na kamba miguuni na mtoto wangu.
Ni wa kufunga kamba.
Ni wa kufunga kamba. Nikarudi naye nyumbani.
Ndio.
Nikawa nahangaika kote kote mpaka kwa waganga wa kienyeji. Ninahangaika kutafuta uponyaji wa watoto wangu.
Sawa.
Lakini sikufanikiwa.
Ndio.
Nikawa nateseka juu ya binti yangu.
Kwa hiyo aliyekuwa walikuwa vichaa wote wawili.
Anavua. Ndio.
Na huyo akiwepo.
Ndio, lakini ule wa kiume kuna wakati anapata nafuu, kuna
Kwa manake sasa akawa anasumbuliwa ni kufunga kamba miguuni.
Huyu namfunga kamba miguuni na mikono tena kwa nyuma.
Sawa.
Siku nikapata ndugu yangu hapa anaitwa Silvia.
Ndio.
Yuko hapa Ngomeni, ni kuhani.
Ukamleta sasa hapa madhabahuni.
Akaniambia, ndugu yangu, hebu njoo mlete mtoto Ngomeni.
Ndio.
Kwa kuhani Musa, matatizo yake yatakwisha. Basi siku ambayo nilipoanza safari ya kuja Ngomeni, nilipata shida sana.
Ndio.
Kwanza nilishakuwa maskini, sina chochote kwa sababu ya ugonjwa. Nikaanza kuhangaika, nauli napata wapi ili nimpeleke mtoto wangu Ngomeni.
Lakini sasa baada ya kufanyika yote mkawa mmefika Ngomeni.
Yote nikawa nimefika hapa Ngomeni.
Mtoto ni kichaa kabisa.
Amefungwa kamba
mpaka anakuja hapa Ngomeni wa kufunga kamba.
Mikono na miguu. Nimepokelewa na makuhani, tukaenda kwenye hema kule.
Ndio.
Mtoto wangu alikuwa na hali mbaya. Alikuwa ni wa kuvarua nguo, kuchana na kubaki uchi.
Ndio.
Makuhani wakaniambia nenda kanisani tuachie mtoto. Nikawachia kule kwenye hema la maombi.
Ndio.
Lakini nikiwa huku ibadani nguvu nikaa sina. Nakimbia kuchungulia, lakini nikifika wananiambia mama tulia.
Sasa baada ya maombi, kwa sababu muda tuko wengi, baada ya maombi.
Baada ya maombi siku ya kwanza ile nilivyotoka hapa, mtoto wangu aliyopata vifaa vya kiroho alitapika sana.
Akatapika baada ya vifaa vya kiroho.
Ndio. Kutoka hapa sikuondoka naye kwa kamba. Wakaniambia usimfunge tena. Tukapanda bajaji mpaka Chanika Bila kamba.
bila kumfunga Ibada moja tu.
Ibada yote ilikuwa.
Sielewi kama unaelewa, nyanyua mikono yako juu. Hebu chapa tena makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vikubwa.
Nilipofika nyumbani, akaniambia mama, naomba chakula nile nilale.
Mwenyewe.
Mwenyewe. Nilishangaa sana, nikatafuta maziwa nikampa akanywa, akaingia kitandani kulala. Kwa sababu kitandani nilikuwa na kamba pande zote nne, akilala namfunga hivi.
Na mpaka kitandani kwa ni wakufunga.
Ni wakufunga kama Yesu hivi, unafunga miguu kuna ndio.
Vinginevyo manake anaweza katoroka akafanya
Anatoka, anafungua mlango, anakimbia kusikojulikana.
kwa miaka miwili.
Ndio.
Mtoto kila akilala anafungwa kamba.
Ni wakamba mikono, ukimwangalia hata mikono ina alama nyingi na miguu.
Ndio hizi alama tunazoziona kwenye mikono.
Ndio.
Hebu chapa tena makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Ndio. Na mimi
Lakini baada ya kutoka madhabahuni hapa,
siku ya kwanza kabisa nilipofika, ananiambia mama, nipe chakula nilale. Nikampa maziwa akanywa, akaingia kitandani akalala bila shida.
bila kufungwa kamba na kalala vizuri kabisa.
Ndio. Kalala vizuri.
Ungekuwa leo ungenyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo ukamtukuza Yesu kwa makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vikubwa. Hebu tusalimie.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Happiness Charles Mduma.
Unaitwa nani?
Namshukuru Mungu nimepona.
Uko mzima kabisa.
Ndiyo.
Majina naitwa kama Rose Ngui. Napenda kumshuhudia baba yangu. Aliugua sukari ndani ya miaka 15.
Miaka 15 akawa anasumbuliwa na sukari.
Ndiyo.
Ilikuwa ni ya kupanda ni ya kushuka?
Ya kupanda.
Alikuwa kipimo inafika ngapi?
45.
45.
Ndiyo.
Kwa miaka 15.
Ndiyo. Tulimuunganisha na picha, yeye yuko nchini Kenya. Tukamuunganisha na picha, dada akaleta picha yake, tukawa tunamuunganisha na picha tu.
Ukawa unakuja na picha yake tu hapa madhabahuni.
Ndiyo. Na kumwandika kwenye sadaka, nikitoa sadaka namtaja.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu, sukari imeisha, iko nomo, iko 5.
Iko nomo kabisa.
Ndiyo.
Kapona kabisa.
Ndiyo.
Hebu nyanyua tena mikono yako juu, piga makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vikubwa.
Naitwa Mariam Saidi Omari.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Namshuhudia mwanangu amenusurika na roho ya kifo. Jumatano tarehe 11.
Ndio.
Nilikuwa niko kazini, nikapigiwa simu na shemeji yangu. Akanambia mwanao huku hali ni mbaya. Hali ni mbaya kweli. Na ukichelewa mwanao utamkosa, manake mapovu yanamtoka na anatapatapa, mbavu zinambana na roho inamwenda mbio.
Kwa manake alidondoka. Sasa alidondoka ilikuwaje?
Hakudondoka, alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa nini?
Haelewi alichokuwa anaumwa, na alikuwa amenificha na amekuja kuniambia juzi.
Ndio.
Basi hivyo kwa akinichanganya pale, lakini mimi nilivugukiwa, lakini nilikuwa niko kazini.
Kwa sasa akawa na hali mbaya.
Alikuwa na hali mbaya. Alivyoona yule shemeji mimi nimemkatia simu, akamchukua mwanangu kumpeleka kwa mganga. Baadaye nakuja kumaliza shughuli zangu, nampigia simu shemeji kwamba mimi nakuja, ananiambia shemu, hali ya mtoto imekuwa mbaya, kwa hiyo nimemchukua mimi nimempeleka kwa mganga. Nikamwambia shemeji, mrudishe mtoto wangu kwa mganga, mrudishe mtoto wangu. Shemeji akasema, shemeji unafanya makosa, mtoto hali yake ni mbaya. Nikamwambia mrudishe mtoto wangu.
Sawa. Sasa baada ya maongezi yote nini kilitokea?
Baada ya maongezi yote nilipotoka kazini nikarudi nyumbani, nenda nikachukua vifaa vya kiroho. Nilikuwa sina hata vifaa, ila nilikuwa nina mafuta kidogo sana.
Hayo ndio vifaa vya kiroho.
Nikachukua kadi na jiwe la moto na yale mafuta kidogo, nikatia kwenye pochi, mimi nikaenda Vingunguti usiku. Kufika kule kweli namkuta Saidi amelala kimya, watu wamejaa nyumba. Nikasema Yesu wangu. Nikaanza kumuita Yesu wa kuhani Musa, naomba unisaidie. Kila siku nikienda kanisani naona shuhuda za wenzangu unapowaamsha.
Nini kikatokea?
Kilipotokea nikachukua ile kadi nikamweka hapo kwenye kifua, ile sehemu ya picha nikaiweka hapa. Nikachukua ile jiwe nikaliweka hapa. Nikamwambia mimi ni Muislamu na nyinyi ni Waislamu, ombeni kwa imani yenu na mimi naomba kwa imani yangu ambayo niliokuwa nayo sasa hivi. Nilipokaa nikapiga goti kwenye kile kitanda. Baada ya dakika 5
Nini kilitokea?
Yesu wangu. Saidi alishtuka. Akaniambia mama, huyu mtu uliokuja naye hapa ni mtu gani? Nikamwambia
mtu umekuja naye.
Wewe. Hebu chapa chapa chapa. Ongeza tena makofi mazito. Yaani umemwekea tu ile kadi kumuonesha, kumuongezea ile picha ya Qur'ani. Dakika 5 akashtuka.
Akashtuka akaniambia mama, huyu mtu uliokuja naye hapa ni mtu gani? Sehemu iliyokuwa naenda nimeona mwanga ukaja kunimulika, kumwangalia ni mtu kavaa nguo nyeupe kanzu. Akaniita Saidi, wewe uko unaenda wapi? Huko sio sehemu yako. Mama ndo niliposhtuka.
Wewe. Hapana, hebu chapa makofi, ongeza vigelegele, piga tena bila nyingine koma. Yaani kuna sehemu ambayo alikuwa anaona anaelekea kwamba Sasa maana yake ni roho ya mauti ilikuwa moja kwa moja.
Ndio.
Kwa maana yake alikuwa anajiona kwamba kuna mahali anaenda sasa. Lakini kumwekele picha ya kuhani pale.
Kwa
Akamuona mtu amevaa nguo nyeupe.
nguo nyeupe. Aliposhtuka sana pale baki kila kija kanisani wanangu, wewe mama unapenda sana kwenda kwa kuhani Musa.
Kwa maana yake ni kwamba sasa akawa anamwambia kwamba kuhani akawa anamwambia rudi uliko unakoenda siku.
Akaniambia, akamwita Saidi, rudi huko unakoenda, sio huko unakoenda siko. Asema mama, nikashtuka kumwangalia mtu kavaa nguo nyeupe.
Pale pale Yesu Kristo ngomeni akomesaye mauti. Hebu nyanyuka tena kwenye kiti. Chapa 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 chapa. Makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele. Sema tena amina kubwa. Sema hai.
Nikamwambia mwanangu, huko ninakoenda mkiniambia kwamba mimi napoteza muda, huyo ni Yesu wa kuhani Musa Richard Mwacha wa Ngomeni, na wewe kuja kukuchukua. Akaniambia mama, hiyo imani yako endelea kuwa nayo mama, tulikuwa tunakusema lakini sasa hivi endelea nayo.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.